Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na inatimia sasa miezi 10 tangu mwanahabari mashuhuri kutoka eneo la Kibiti Agwanda Azory alipotoweka katika mazingira ya kutatanisha, tukio ambalo lilileta simanzi kubwa hapa nchini na hata katika nje ya Tanzania kutokana na mazingira ya mwandishi huyo habari alivyotoweka. Kwa bahati tena leo kwa mara ya kwanza katika studio hizi za MCL tumebahatika kuwa na mke wa huyo mwandishi wa habari aliyotoweka katika mazingira ya kutatanisha, Anna Panoni, ambaye yuko hapa na mtoto mdogo kabisa. Ana miezi mingapi huyo?
Ana miezi 6 na nusu.
Ana miezi Aha, ndio unamuita nani huyo?
Anaitwa Gladness Azory.
Okay. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Kwanza tunakupa hongera kwa sababu ndo umetoka safari huko Arusha ambako umeenda kupokea tuzo ya mumewe, tuzo ambayo imetolewa kutokana na kutambua mchango wa Azory kutokana na kazi yake kubwa. Lakini tuache kwanza hayo ya tuzo, tutajadili baadaye. Vipi maisha baada ya miezi 10 mumewe hayuko tena?
Kwa kweli maisha niliyobaki nayo yaliniathiri kiasi fulani, kwa sababu alipo mwanaume ni mwanaume tu ambaye tulikuwa tunasaidiana naye. Kama mnavyojua, mkisha kuwa mko watu wawili, huyu akikwama mwingine anakwamua, lakini sasa nimebaki peke yangu. Kwa hiyo majukumu yote yananiangalia mimi, ndio mama, mimi ndio baba. Inakuwa ngumu kidogo.
Kwa hiyo Agwanda alipotoweka maisha yamekuwa tena maisha ni changamoto kubwa, maisha peke yako na familia. Agwanda alikuwa na watoto ngapi? Maana huyu naona kidogo ni umesema na umri mdogo sana.
Wakati amepotea aliniacha na mtoto mmoja ambaye ni Godbless. Huyu nilimshika hapa, alikuwa bado yuko tumboni. Kwa hiyo toka amepotea aliniacha na mimba ina miezi 6 na nusu, mpaka dakika hii mtoto ana miezi 6 na nusu hajapatikana.
Umekuwa ukipata hisia gani baada ya mumeo kuondoka katika mazingira haya kutatanisha na kama ulivyosema alikuwa akitoa mchango mkubwa katika malezi ya familia?
Hisia haziwezi zikakosekana, lazima zitakuwepo. Maana mimi ni mwanadamu ambaye nina hisia vile vile. Lazima nitakaa, nitafikiri vitu vingi kuhusu mume wangu kwa sababu nilikuwa naye karibu.
Vipi kabla hajatoweka ushakusikia akihadithia au mkizungumza nyumbani kwamba anakabiliwa na tishio kutoka sehemu yoyote au ana wasiwasi kutokana na kazi yake alizokifanya?
Yule alikuwa ni msiri. Vitu vingine ni sehemu ya kazi, alikuwa hawezi kuniambia. Alikuwa hawezi kuniambia kabisa. Vingine alikuwa anaweza kuniambia ambavyo anajua labda ni vyepesi kuongea, lakini vingine ambavyo anajua ni vigumu alikuwa hawezi kusema. Maana ni sehemu ya kazi.
Na maeneo ya mnakoishi tangu atoweke Azory wanasema sema nini au kuna fununu gani ambazo zimekuwa ukizisikia wewe?
Toka mume wangu ametoweka, maeneo nayoishi pale, fununu zilizopo kwa kweli pale, maana wameenda kwenye jeshi la polisi, wanasema hawafahamu. Kaka yake alienda kwa mkuu wa wilaya naye akasema hafahamu. Kwa hiyo yani kwa wastani uongozi wa pale wao wanasema kwamba hawatambui Azory aliko.
Hawatambui Azory aliko. Mara mwisho, kwa sababu imepita miezi 10 sasa tangu atoweke, na mara mwisho kabla hajatoweka mliwasiliana au mlizungumza kipi kuhusiana na maisha yenu ama mambo jumla ya familia?
Toka anatoweka hatujazungumza chochote, maana ilikuwa ni ghafla. Ilikuwa ni ghafla, na wakati mimi nimemuona nilijua ni mtu ambaye anaenda kwenye kazi yake kama kawaida, jinsi nimevyozoea kumuona. Kwa hiyo hakuna mahusiano, labda uhusia wote ambao aliongea kusema kwamba labda utaishi hivi na watoto au labda kwa sababu nimekuacha katika hali hiyo, labda utaenda benki uchukue pesa. Sijaongea naye chochote. Alivyoondoka basi kwa basi mpaka leo.
Miezi 8 mingi na hadi sasa tena ndo mpata binti hapa mrembo huyo. Na huyo Godbless uliyomtaja na umri gani? Huyo mwanao?
Huyo Godbless niliyemtaja mwezi wa 10 anatimiza miaka 7.
Kwa hiyo atakuwa shule bila shaka.
Yuko shuleni.
Anasoma darasa ngapi?
Darasa la kwanza mwakani la pili.
Shule gani?
Shule tu ya kawaida ya serikali.
Pale pale nyumbani. Kwa hivyo maisha ya kazi ndio yamemfanya mumeo atoweke.
Kwa haraka, labda kwa tathmini yako unavyohisi, unapoitizama kazi ya mumeo na huyo kijana wako ndo yuko darasa la kwanza, kama atabahatika kupanda juu na kusoma, ungemshauri aingie kama kazi aliyowahi kuifanya babake?
Inategemeana atapenda kitu gani, siwezi kumzuia kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na shida. Kila kazi ina shida zake. Kwa hiyo ambacho atapenda yeye kufanya, atafanya.
Maana kuna kuta baadhi wengine wanahisi kwamba du, kazi hii ina changamoto na imeweza kumwondosha mtu wangu wa karibu, hata familia yangu, watu wangu wa karibu, singependa wathubutu kuingia katika kazi ya namna hiyo. Lakini kwako bila shaka kama ulivyosema ni tofauti sana.
Yaani kwa mimi binafsi ninavyoelewa, kila kazi na changamoto yake. Unaweza kujikuta mtu akasema labda hii kazi ni mbaya, akachagua kazi nyingine. Lakini akuta kazi ile ambayo anaisema ni nzuri na yenyewe ikawa na changamoto yake, akapata shida mle mle. Lakini mtoto akipenda kufanya chochote atakachosema kufanya, siwezi kumzuia. Atafanya kile ambacho moyo wake umependa. Kama baba yake alivyopenda mwenyewe kufanya, alichagua mwenyewe. Tena uzuri sasa wakati tumefunga ndoa mimi nilikaa naye nikaongea naye. Akasema mimi bwana hapana, mimi napenda kazi hii. Na kulingana jinsi alivyokuwa ni muongeaji sana, nikaamba kweli kazi nafanya inakufaa.
Mumeo Ndio.
Mimi nikasema haina shida. Kwa hiyo na mtoto siwezi kumzuia. Kwa kweli mume wangu yuko vizuri kwenye kazi hii, yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye anaipenda kazi yake, ni mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa habari. Ukiona ametoa habari, basi ile habari yani ujua haina makosa ya aina yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia mpaka kwa viongozi kwanza ajue jambo lile limetokea, limekuwaje, limefanyaje, ndio atajua kuandika habari.
Unahisi kwamba kutoweka kwake kuna uhusiano wowote na kazi yake alikuwa akifanya?
Ndiyo, kutoweka kwake, maana Kibiti kulikuwa kuna shida ya mauaji. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba hata kazi yani kulingana na kazi alizokuwa anazifanya kipindi kile, inawezekana itakuwa ndo shida imefanya nini, imetokea mpaka akafanya nini, akakamatwa. Lakini mimi sioni kwa alivyokuwa anatangaza kama alikuwa anatangaza kitu kibaya, kwa sababu ninavyojua mimi mwandishi wa habari ni mtu ambaye anaelimisha jamii, hata kama jambo lilikuwa halijulikani, serikali unakuta inajua, inaanza kulifanyia kazi.
Kazi
Mimi nilikuwa sioni shida sasa, lakini kama labda atakuwa labda ni amekosea labda katika kuandika. Nakumbuka toka kipindi cha nyuma niliwahi kusema kwamba ninaomba serikali kama amekosea labda upande wa kuandika, ni jambo la kukaa naye chini na kufanya nini na kumuonya, kwa sababu naye ni binadamu. Kama atakuwa amekosea labda kuandika, umeona, jambo la kukaa naye chini na kumuonya asirudie tena, na kuomba serikali iendelee kusaidia, jeshi la polisi kuendelea kutafuta ni jinsi gani ya Azory Gwanda kupatikana.
na jinsi gani Azory Gwanda aweza kupatikana. Na hivi sasa tunapozungumza kapata tuzo Azory Gwanda, na ulikuenda kuipokea tuzo. Umeipokeaje hiyo tuzo katika hali ya hisia?
Ilikuwa jana tarehe 4. Kwa kweli tuzo ile kwanza nimeenda nilikuwa sijui naenda kufanya nini. Nimeitwa tu, nimesafirishwa, nimepelekwa tu, sielewi. Nawashukuru kwa sababu wamekaa wakaona kazi alizokuwa anazifanya Azory zilikuwa ni za muhimu sana hadi kufikia hatua kumpa tuzo. Nimeipokea, lakini nimeumia sana moyoni. Nililia kweli jana kwa sababu laiti kama angelikuwepo tukaipokea tuko sisi wote wawili, sijui ingekuwa ni furaha kubwa sana. Nashukuru Mungu kwa sababu wameona mchango wake alioufanya katika kuandika kwake habari na katika kazi yake hadi kufikia hatua kupanga tarehe 4 ya jana kumpa tuzo. Nimefurahi.
Tarehe 4 ya jana umepewa tuzo, ngoja tuitizame hiyo tuzo ili tuweze Imetolewa kwa Azory Agwanda, mshindi wa tuzo ya Daudi Mwangosi 2018. Wewe hii tuzo hii kidogo imekufariji kwa upande mmoja,
Nimefarijika kwa kiasi fulani kuona kwamba mume wangu kumbe kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa ni nzuri, ndio maana amepewa tuzo. Zingekuwa ni mbaya asingeweza kupewa tuzo. Zilielimisha jamii, jamii ilijua Kibiti kuna nini, Kibiti kuna kitu gani, na ndio maana leo amepewa tuzo kwa ajili ya kazi alizokuwa anazifanya za kutetea wananchi pia.
na kuna mahala nimedokezwa kwamba tuzo hii imetolewa siku ya Jumanne. Azory Agwanda alitoweka katika mazingira ya kutatanisha, ni siku hiyo hiyo ya Jumanne.
Ya Jumanne.
Na bahati njema nyingine tena binti yetu hapa naambiwa alizaliwa siku ya Jumanne. Kuna picha gani katikati hapa siku za Jumanne, Jumanne, Jumanne?
Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa, namshangaa tu Mungu kwa kweli, kwa sababu naona siku zimefanana, siku zimefanana kwa kweli. Kweli mume wangu alitoweka siku ya Jumanne saa 4 asubuhi ndio siku ambayo alitoweka, na Gladness amezaliwa siku ya Jumanne saa 7 mchana. Nimepokea tuzo siku ya Jumanne saa 6 mchana,
Lakini siku ya Jumanne tu Na kwa nini mkaamua kumuita Gladness binti yetu?
siku ya Jumanne. Yaani Gladness hilo jina nimelipenda mimi kama mimi, maana babake alimwacha yuko tumboni, tulikuwa tujapanga jina kwamba tumuite jina mtoto gani, lakini mimi nikaona ngoja nimuite jina Gladness, hata kama kuna yote yanatokea, lakini najua mbele kuna faraja kubwa.
Kwa tuzo hii bila shaka ni ukumbusho mwingine muhimu katika maisha ya harakati ya Azory Agwanda, mumewe ambaye mpaka wakati huu tunapozungumza hatujui yuko wapi na yuko hai au la. Na ni ukumbusho ambao utazidi kusaidia katika maisha yako na hata wanao wataendelea kuitizama hii tuzo na kukumbuka mengi. Kitu gani cha pekee ambacho unaweza kumwelezea mumewe Azory Agwanda alikidiriki kukifanya au alikuwa akitoa msukumo pekee katika masuala ya familia na mambo pengine ya kazi pia?
Yaani kitu ambacho aliweza kukifanya katika familia, kwa upande wangu mimi tulishirikiana vizuri. Tulinunua kiwanja, tumejenga. Kuna vitu vingine huwa namkumbuka sana, hata kwa wakati nimejifungua mtoto huyu, ni mtu ambaye anapenda watoto wake sana. Wakati nimempeleka mtoto huyu kwenda kuchoma sindano zile za kinga, zile huwaga zinasumbua sana watoto. Kwa hiyo ule usiku mimi sikusinzia kweli, niliamka nilikaa muda mrefu sana na mtafakari, nilikumbuka kweli mume wangu. Kwa sababu mkiwa wawili ni wawili tu, tunasaidiana.
Na huyo ndio mke wa Azory Agwanda, Anna Panoni, ambaye leo tumekuwa na mazungumzo naye katika studio zetu hapa MCL Tabata, na kikubwa amejaribu kutukumbusha maisha baada ya miezi kama 10 kuondokewa na mumewe, lakini pia tuzo iliyotolewa na Umoja wa Waandishi wa Habari hapa Tanzania. Tuzo hii ni ya mshindi wa tuzo ya Daudi Mwangosi iliyotolewa mwaka 2018 kutambua mchango wa mwandishi huyu ambaye alikuwa mstari wa mbele kutoa taarifa zilizohusu mauaji yalikuwa yakifanyika huko Kibiti. Natumai utajiunga nasi tena katika mahojiano mengine mbalimbali yanayoendelea hapa MCL. Asanteni na kwaherini.